Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin wat-tahirin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo maalumu ya mwezi wa Shaaban, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumza kuhusu ahadith za kutungwa na kuzushwa mbele ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, hadithi ya kwanza ambayo inasema katika siku hii, yani mwezi 15 wa Shaaban, Allah huacha huru watu kutoka katika moto wa Jahannam idadi inayolingana na nywele zilizomo katika kondoo wa kabila la Bani Kalb. Hadithi hii ni dhaifu na ni mbovu kabisa. Hadithi ya pili, yoyote atakayesali raka 14 za sala katika usiku wa tarehe wa mwezi 15 wa Shaaban atapata ujira uliosawa na kufunga saum na hija ya miaka 20. Naona uzushi ulipokuwa umezidi huo. Naam, hadithi nyingine inayosema kwamba ewe Allah, na hii ni maarufu, ewe Allah tubariki katika mwezi wa Rajab na Shaaban na utufikishie Ramadhan. Vile hadithi ambayo haikuthibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hadithi nyingine inayosema ubora wa mwezi wa Shaaban, yani kulinganisha na miezi mingine, ni sawa na ubora wangu kuliko manabii wengine. Naam, na hadithi nyingine, ukifika usiku wa Shaaban basi mswali usiku wake na mfunge mchana wake. Hii hadithi vile vile haikuthibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hadithi nyingine ambayo inasema masiku matano huwa dua hazirejeshwi: usiku wa mwanzo wa Rajab na usiku wa nisfu Shaaban na usiku wa Ijumaa na usiku wa Idi, yani al-Idi al-Fitri, na usiku wa Idi ya kuchinja, yani Idi al-Adha. Na ndugu zangu Waislamu, na hadithi nyingine ambayo inasema amenijalia Jibril alayhi salam na akanambia, amenijia Jibril alayhi salam na akanambia kuwa huu usiku wa nisfu Shaaban Allah huwatoa kwenye moto watu kwa idadi ya kila unyoya wa mbuzi, yani kondoo wa Banu Kalb, kama tulivyotangulia kusema. Na vile vile ndugu zangu Waislamu, atakayesoma katika usiku wa nisfu Shaaban kul huwa Allahu ahad mara 1000, Allah atamtumia malaika 1000 watakaomjia kumpa bishara njema. Na hadithi nyingine, Shaabani ni mwezi wangu. Na hadithi nyingine, atakayeuhisha usiku wa Idi na usiku wa nisfu Shaaban hatokufa moyo wake siku zitakapokufa nyoyo. Ndugu zangu Waislamu, ala kuli hali hadithi nyingi, lakini tukiziangalia hazina uthibitisho wote wa usahihi wake katika sheria ya kihadithi. Kwa hiyo hakuna hadithi hata moja sahihi yenye kuthibitisha kuitenga au kuihusisha ikiwa siku ya mwezi 15 wa Shaabani au siku maalumu katika mwezi huu wa Shaabani, kwamba kuna siku maalumu, tuseme siku Alhamis au siku ya Jumapili au siku ya Jumatatu au mwezi 15 nisfu Shaabani, kuwa kutakuwa na ibada maalumu kama kufunga au kutakuwa kuna kusali sala za usiku na kufanya hivyo ni uzushi na ni upotofu, ndugu zangu Waislamu, ambao unaopingana na mafundisho ya kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Ama kwa yule aliyozoea kusali sala za usiku kila mara, basi hakatazi kwake kusali vile vile usiku huo. Kisichofaa tu ni mtu ambaye hana ada ya kusali, yeye hana kabisa za siku yote, lakini usiku huo akaona asija kaukosa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ala kuli hal, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man ahdatha fi amrina hadha fahuwa radd, yeyote ambaye atakayeleta mambo yake na uzushi wake na mambo yake ajabu ajabu katika mambo ambayo hayapo katika orodha tuliyoyaamrisha, fahuwa raddu, basi atarejeshwa mwenyewe, hatapata thawabu, na hayo itakuwa ni uzushi kwake yeye, kuzusha katika dini ambayo hayakuthibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hasa ndugu zangu Waislamu, ni swala zima la kufunga mwezi 15 wa nusu Shaaban. Uzushi uko mwingi, insha Allah tutaweza kuelezea pindi itakapowasili tarehe hiyo. Wallahu a'lam wa ahkam.